Pesa ikimtembelea star, basi dalili huonekana wazi kwa vitendo ambavyo anavifanya. Kwake Gigy Money ni wazi kwamba mwaka huu umekuwa mwaka wenye mafanikio sana katika career yake, na ndio maana ameamua kumzawadia photographer wake ambaye amekuwa akipiga picha ambazo huwa anazishare katika page yake. Sasa ameweka hii hapa video Jumamosi hii kumsurprise huyu jamaa. Ndoto zangu mbili kubwa ilikuwa kukupa kitu cha thamani yako kwangu. Sina hela, ningekuchukulia range, ila pokea hicho kidogo. I think nimefanya kazi na watu wengi, ila wewe upo zaidi ya ndugu. I know unataka benzi, ila naomba tupige picha ili tuweze kupata hela na uniedit vizuri. Akamtaga hapa Chizi Mapicha, mimi sio tajiri ila ni bosi wako. Thanks Hamisi, pia wewe ni kakaangu, harusi yako watakula na kunywa kwa bili yangu. Asante kwani na kuoneaga sana huruma. Huyu kaka vifaa kibao kweli, afu pande bodaboda leo mwisho. Chizi Mapicha, ukiona umechoka sana request. Akawa amewatangaza hawa, ila nisikuone na bodaboda tena, don't risk your life anymore, we need you. Ole wako ni kuone eh? Hapa Chizi Mapicha aka comment, kikweli wewe ni zaidi ya bosi wangu, wewe ni familia yangu. Nashukuru sana kwa kila kitu uliponitoa na hapa nilipo, nadhani thamani yake ni zaidi ya chochote unachoweza kunipa. Nadhani nikitaka kuandika neno shukrani naweza kujaza peji nzima. Amekuja kweli kueleza furaha yake kwenye post yake mwenyewe akisema, I have learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. Gigy Money my boss, hii alama kubwa sana kwangu, sitaweza kusahau. Na ahidi kuendelea kuchapa kazi na nidhamu ndio kitu unanifundisha kila siku, haijalishi ni wapi nimefika, sio kwako tu bali kwa kila mtu anayenizunguka. Asante sana kila mwenye mchango kwenye career yangu, especially wateja wangu na wanaotarajia kuwa wateja wangu. I really appreciate. Wewe pia una mchango mkubwa kwangu. Akaendelea hapa, lakini ndio hivyo, jamaa kazawadiwa gari na Gigy Money. Na jamaa ana picha nzuri sana, nimepitia page yake, naona picha nyingi ambazo nimekuwa nikiziona za kina Lulu, Amba Lulu vile vile na wengine wengi sana amekuwa akizipiga yeye. Kwa hiyo anaupiga mwingi, na kwa kweli picha nyingi ambazo anampiga Gigy Money zimekuwa ni miongoni mwa picha bora kabisa anazozishare kwenye page yake. So anastahili kuweza kupewa hii motivation kutoka kwa bosi wake. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Bwana, kama mnavyoona tunaipamba gari. Huyu ni Gigy Money, anamzawadia mpigaji picha wake gari. Hapa ndo tunaipamba, tunataka tumsurprise.
Ndugu yangu umeshatuweka sana. Mimi kama basi nimpigie photographer mwingine aje kunipiga hizo picha. Maana hapa nasubiriwa Miss Da.
Gari nipo hapa.
Hey, surprise chizi, gari yako ume. Soma siara gari yako. Hamna picha. Umebeba wewe unaweza kumbe kubeba maenga. Kuanzia leo bodaboda mwisho sio kavunjika miguu nikakosa picha. Jamani, it's a wrap. Don't cry, don't cry. I love you bro. Kwa sababu ya kazi nimepata deals nyingi hapa kati, nimesaini mikataba mingi. Hii gari nimelipia kidogo kidogo kwa nanasi, lakini nimehakikisha una usafiri. Ngoja ngoja. Ewe, amini.
Bwana, hii ndo faili lako. Kama mnavyoona jina lako ni hili hapa,
Soma huku kwanza, Gigy Money.
videographer. Hii ndo kadi yako.
Majina yako.
Jina lako si Isa Ahmad Ali. Jamani
Nilimuomba Nida alikuwa juu kwa nini? Nikamwambia nataka kuchukua.
mimi niwaombe tu wasanii jamani, tuache ni kufeki. Kama unamsaidia mtu gari, mpe faili, mpe na kadi, kila kitu usome jina lake. Bwana Isa, mimi nimekamilisha wajibu wangu.
Hii hapa. Naomba naona wakawia.
Shukrani sana.
Hii hapa. Nimemnunulia Bwana Isa ambaye mnamjua kama Chizi Mapicha, na kuanzia leo hii gari ni yake. Na sio gari ya kawaida. Eh? Wewe bwana wewe huyu ana namba hii. Sisi hii namba hii, sio namba hii.
Na mvua inanyesha baraka.
Na mvua inanyesha bwana wewe mimi. Wait, namba yake hapa. Kuanzia leo Chizi Mapicha nyie ana gari. Kanunuliwa na bosi wake. Nyinyi mna mabosi. Wenye mabosi. Na nyinyi nunulieni mafotografa yenu magari. Acheni stress.
Tuwai location jamani, maana tunalaumiwa sana.
Alafu sasa kipindi cha mvua utakuwa wewe watakukoma. Wapi? Wewe hizo karatasi kadi. Naona mdogo wangu uelewi. Mtu akiwa navyo hivyo gari sio yako tena.
Kweli?